Get on the trending stories of the week. Pa, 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 pa. Now, watu wa Ruiru, watu wa Ruiru, watu wengi Ruiru hawana lips ya chini.
Yeah. Question mark.
Watu wa Ruiru hawana lips za chini, from landlord to tenants to watu wote wa Ruiru hawana lips za chini. Simply because Vampire Diaries season 5 has been shot live from Ruiru.
Ruiru.
Ruiru wase wanaumwa mdomo.
Hey, wanatafunwa.
Eh? Wanatafunwa.
Lakini lip unaona lip because
Lakini sasa unajua shida ni moja.
sasa
Shida ni watu wa lip gloss wanakaa ni kama nyama ya chini shaiva. So guys, people from Ruiru, please be careful because there's a vampire who is out biting the lower lip. He doesn't care, he doesn't choose. This guy is not a tribalist.
Choosing
Whether wewe ni Mkikuyu, ni Mluya, Mtaita, Mjaluo, atakuuma lips.
lips.
So Ruiru ni mwana watu wanatembea hivi.
Mwana nyamaza.
Ruiru watu wanaongea sign language. Ciao.
Ofuni yake.
Ukiona tu kidogo nga.
Hey.
And this guy was arrested.
Sema Diamond hapo.
Kidogo pale Diamond anaweza kwa hot cake. Somebody tell Diamond and Jay-Z wasijipate Ruiru, Diamond and Jay-Z. Nakwambia watafa. Mtu anaongelesha, but mtu anaongeaje after kulipia chini? Though for me I remember back in the year 90 2000 niliwahi umwa lip ya chini. I will not tell you how, but it was my first time. It was my first time.
Wewe uliumwa?
Where?
First time.
Where?
Si tuligongana meno.
Hapa kong. Na please, wale ambao wanaumana mdomo in the right way, tafadhali funga macho. There's nothing as bad. Hakuna kitu mbaya kama kimunju na mtu.
Macho zimenyanya zinakuangalia.
Alafu, yes, the way you're supposed to kimunju na msee, unafunga macho yenyewe so that you guys can get into the mood. The emotions connect, kifua inaanza kudundu pamoja, kudu, du.
I think kunafaa kuwa na lesson. Yeah, kunafaa kuwa na lessons hizi vitu pia.
Una get? Hizi vitu zikuwa.
Si ati
Hey, shida ni manze unapiga mtu kimunju, unafunga macho, una feel kama unapiga munju omena.
macho ziko wazi. Hey.
Juu pa.
Kwanza side moja hivi.
Wait, wait, Mr. Aki, I don't want those stones. So right, so Ruiru people, we are praying for you, and we are petitioning the government of Kenya. The government of the way is the same way wamekuwa wakicompensate watu wengine. I think kuumwa mdomo ya chini should be considered as hate speech.
Ai. Bro, umetoka wapi? Ndio ukuje.
No, mimi nasema tu kuumwa. Wewe unajua kuumwa mdomo ya chini. Moving away from that, ladies and gentlemen, now we have been saying that back in 1963, 1964, after the 1960 Lancaster House, which were represented by the likes of the late Mwai Kibaki, the likes of Tom Mboya, the likes of Bildad Kaggia, and the rest.
Yes.
After they came for Lancaster, they negotiated for the independence of Kenya, all right? But fast forward from 1963 all the way to 2026, ladies and gentlemen, we are seeing the white man coming back to Kenya and taking any job that is available. Now, for the first time, tuliona wa Chinese wanachoma mahindi. We thought that was enough. Now, kuna mzungu ambaye ni street kid. Ama huyu ni street father.
Si golden.
Huyu ni street father. This is the video.
Huyu mzungu bana, huyu mzungu anafanya uchoko man. Eh?
Umecheki. Unaona mzee mpaka kuna gunia. Shida ni hii gunia na ukiona hivi.
Hii ni content, hii ni content.
Ukiona hivi, hata me I don't believe in content.
Hii ni content.
I don't believe in content. Because ukiona hivi, huyu mzee inaonekana kuna mtu alikula passport na ticket yake.
Kuna mtu alinyorosha.
Kuna mtu alinyorosha pale, kuna sharp girl sana sana kutoka Roysambu mwenye alinyorosha.
Watu Roysambu.
Sijui.
Usiku zero.
Wizara wapi? Wazona kuisera tutokangi huko virahisi. No, our girls love nature. They love the environment. They wouldn't do that. They wouldn't do that. And I think watu wa America wameanza kutuzoea. Apart from huyu mzungu, all right? Last week but one, we had a lady called Skai Jackson, who literally after coming to Africa and going all the way to the village, she went back to America on a podcast and said, it was so heartening. It was so sad that Kenyans don't have a mirror. Wakenya wana kioo. Hatujui vile tunakaa.
Hujui vile unakaa.
Kwambia alipashwa.
Alipashwa ndugu yangu.
Kesho alipasha.
Comment section imefungwa kama jela mpaka saa hii.
Eh, alipasha.
But I'm wondering, Skai Jackson, whatever you are, trust me. I mean, even our own politicians sang about Kio. How could we sing about something we don't know? Najiangalia kwa kioo, kioo, kioo.
Hiyo.
Why would we sing about some? And this is the bad manners. You people from Europe, from the Western countries, when you come to Africa, kindly, can you also talk about the Masai Mara, the Serengeti, talk about Mount Kenya, talk about the safaris and the zebras, talk about the personality of who Kenyans are.
Yeah. Yeah, you And the crying stone.
Talk, yes, and the crying stone.
Crying stone.
Hiyo ni nini inalia mpaka wa leo?
Wala ilikuwa ile nani? Ni iliisha.
Inaliaga kwanza usiku.
Kwani iliachwa na stone another?
Hiyo story unajua nasikia huyo mother alichange into a stone.
Eh.
Tukiwa maka Kenya is the cradle of mankind.
Ah, so
Huyo mother ndio wife ya Lot.
no. No.
So kwanza alichange akakuwa chumvi, alafu akaeleza kwa solo akaanza kulia.
Hiyo ni Biblia, si ndio? Sasa acha tuingie kwa ground.
Bro, ground ni machozi inafika kwa ground.
Susikie, susikie. Hiyo stone itabidi macha kustone.
Bro, nikawa ndo wewe ndo umestone. Ukienda hivyo na kwa wewe ndo umestone mtu wangu. So I'm just asking the white people and the black Americans and the others who come to visit Africa. And on the other flip side, I want to appreciate Chance the Rapper. Chance the Rapper came with the family, manze.
Bana alipiga lap huko, amepiga lap.
Manze paka akapelekwa wapi? Alipelekwa mpaka Kenya Museum. And it was so sad. So this is what happened between the Mau Mau, the Meow Meow.
Well, watu wa chache.
Unajua kusema Mau Mau. So the Meow Meow.
Meow meow. Bro.
So thank you so much to that, ladies and gentlemen. Please make sure you visit other places.
Alienjoy Kenya fiti.
Eh?
Alienjoy fiti.
He had a good time, of course, with the family.
Yeah.
Kidogo tu family ingeenda kulala, jamaa za kuzunguka tao. Chance the Rapper angejipata Quiver Eastlando.
Ah.
Huko angeibiwa lyrics. Angewaimba.
Akajipata Al Capone.
Well, and big up to my nigga, Al Capone, Brian Maze, he's watching the show. Thank you so much, Baba. Ladies and gentlemen.